Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Talent TV, karibu tena kunako update za michezo na burudani. Ikiwa ndo mara ya kwanza kabisa unapata wasaa wa kuungana nasi, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Ikiwa Facebook na hapa YouTube tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Kubwa zaidi pia unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata updating za michezo na burudani. Lakini pia unaweza kuachia comment upande wa ujumbe hapo chini ili tufahamu kwamba wewe unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Tukianzia Msimbazi, tunaambiwa mwenyekiti wa bodi Salim Muhene ama Salim Try Again amehudhuria kozi ya diploma katika uongozi wa klabu inatolewa na FIFA. Diploma in Club Management inafanyika jijini Sydney, Australia, ambapo amepata nafasi ya kukutana na kuzungumza na rais wa FIFA Gianni Infantino kuhusu African Super League na ushiriki wa Simba kwenye michuano hiyo, lakini pia kuzungumzia mambo mengi yanayohusu maendeleo ya mpira wa miguu barani Afrika na hasa Tanzania. Rais Infantino amepongeza hatua kubwa ya maendeleo ya mpira wa miguu barani Afrika na zaidi Tanzania, lakini pia ameipongeza Tanzania kwa kazi kubwa ambayo inafanyika katika kukuza mpira, akifurahishwa zaidi na Simba, vilabu vingine nchini, usimamizi mzuri wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Namna hiyo. Lakini pia kwingineko tunaambiwa Yanga washtukia umafia wa waita Max Yao mezani. Ni kwamba tu mabingwa na unaambiwa pia mabosi wa Yanga sasa wako kwenye hatua za mwisho kumboreshea mkataba kiungo fundi Max Nzengeli, ikiwa ni pamoja na kumpa gari la kisasa atakalokuwa anatumia ama analo hapa mjini anazunguka nalo, lakini jambo ambalo pia alikuwepo kwenye mkataba wa awali, alikubaliana nao na mambo yanaenda vizuri hadi hivi sasa. Hesabu hizo hazitakuwa kwa Nzengeli pekee, pia beki wao wa kulia Kouassi Yao ambaye amekuwa kwenye kiwango kikubwa. Wawili hao pia wakithibitisha ubora wao ndani ya muda mfupi kwenye kikosi hicho ambacho msimu huu kitacheza ligi ya mabingwa Afrika. Mambo ni mazuri bwana huko Yanga, na mambo ni mazuri kabisa. Lakini pia bwana unaambiwa Simon Msuva bwana amesema huyo kipa wa Simba ni noma, amempongeza. Ni kwamba tu Simon Msuva ametoa onyo kwa timu za ligi kuu akisema kipa mpya wa Simba Ayub Lakred kutoka FAR Rabat ana kiwango bora sana uwanjani. Msuva wakati akiwa Wydad Casablanca aliwahi kukutana na mara kadhaa na FAR Rabat na golini alikuwepo Lakred, hivyo anamkumbuka kile kipa huyo alichokuwa akikifanya. Lakini sasa mara ya mwisho anasema, mara ya mwisho nilikuwa benchi na timu yetu ilifungwa na FAR Rabat bao 1-0. Alionyesha kiwango kizuri, ni kipa bora na watu wasishangae kama atachukua nafasi haraka Simba. Miaka imeenda tangu kipindi hicho ambacho nilikuwa nikicheza Morocco, kwa hiyo sijui kwa sasa kama atakuwa na ubora ule ule au umeongezeka, lakini kiujumla anaweza kufanya mambo makubwa kwenye ligi na ana uwezo wa kimataifa, alisema Msuva pia akimpongeza. Lakini pia tunaambiwa miongoni mwa wachezaji ambao Simba kama pia wana uwezo wa kumsajili mchezaji mwingine, basi unaambiwa Simon Msuva mambo yanaweza kuwa mazuri. Tukihama kidogo tukienda huko majuu, tunaambiwa Bayern Munich inaweza ama inaweka mipango yake sawa kwa ajili ya kumnasa kipa wa zamani wa klabu ya Manchester United David De Gea. Hispania huyo amekuwa huru tangu mkataba wake ulipofikia ukingoni huko Old Trafford mwishoni mwa mwezi Juni. De Gea mwenye umri wa miaka 32 amekuwa akiripotiwa kuwa kwenye rada za klabu za Saudi Arabia, lakini pia sasa huenda akatua Allianz Arena. Ripoti zinadai mabingwa hao wa Ujerumani wapo kwenye mazungumzo na De Gea kwa ajili ya kujiunga kwenye timu yao. Hata hivyo, imeripotiwa kuwa na kikwazo kinachotishia kushindwa kukamilika kwa dili hilo. De Gea anahitajika kulipwa mshahara mkubwa, kitu ambacho Bayern Munich hawatakuwa tayari. Kipa huyo alikuwa mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi kwenye kikosi cha Manchester United wakati alipokuwa akipokea pound 30,000, pound 375,000 kwa wiki. Mazuri bwana. Lakini pia Tukisalia hapo hapo Manchester United, Harry Maguire amewaambia Manchester United akiwa akitaka alipwe pound 15 milioni sawa na bilioni 47 kwanza kabla ya kukubali kwenda kujiunga na West Ham United kwenye dirisha hili la uhamisho wa majira ya kiangazi. Mabosi wa klabu ya Old Trafford walidhani kwamba wameshamaliza kila kitu kuhusu beki huyo wakati baada ya kukubali ofa ya pound milioni 30 kutoka kwa wagonga nyundo hao London. Lakini unaambiwa na walikuwa unaambiwa sasa mambo yalikuwa ni mazuri, lakini pia walikuwa tayari kulipa ama kumlipa Maguire pound milioni 6 ili aondoke kwenye kikosi chao akaanze maisha mapya kwingineko. Lakini nahodha wao huyo wa zamani amegoma na kutaka alipwe pound milioni 15 kwa sababu huko anakokwenda kwenye kikosi cha West Ham United atalazimika kupunguza mshahara wake kwa kiwango kikubwa. Maguire atakapojiunga na West Ham United atalazimika kushusha mshahara wake kutoka pound 190,000 kwa wiki hadi pound 120,000 kwa wiki. Hivyo itamfanya awe amelipwa pungufu ya pound milioni 14 kwenye dili lake la miaka 4. Mkataba wake wa sasa kwenye kikosi cha Manchester United umebakiza miaka miwili ambapo angevunja kiasi cha pound milioni 19. Na sasa unaambiwa beki huyo wa kimataifa wa England mwenye umri wa miaka 30 haamini kama ofa aliyopewa ya kulipwa na Manchester United pound milioni 6 ili aondoke kuwa inatosha. Sawa, kwingineko Arsenal pressure inazidi kupanda baada ya wasiwasi kuzidi kwamba beki wao Jurrien Timber huenda akakaa nje ya uwanja kwa miezi kadhaa kutokana na kuumia kwenye mechi yao ya kwanza ya ligi kuu England Jumamosi iliyopita. Beki huyo aliyenaswa kwa pound milioni 34 kutoka pale Ajax alilazimika kutolewa uwanjani kwenye mechi yake ya kwanza ligi kuu England ambapo aliumia goti. Timber mwenye umri wa miaka 22 kumradhi, alipata pigo mara mbili kwenye mechi hiyo, lakini la pili lilikuwa zito na kushindwa kuendelea na mchezo. Na sasa kinachoelezwa ni kwamba beki huyo kwa kidachi wa kidachi huenda akawa nje ya uwanja kwa miezi kadhaa na si wiki kama ilivyodhaniwa hapo awali. Mambo ni mazuri, mambo ni magumu pia. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka Instagram, Facebook na hapa YouTube tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Ali Swaleh. Kinitani mchana pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na kwaheri.